AN 8255.
Yo, this one goes out to all artists right there.
Msikia, jaribuni kubadilika, maana utekaji umekuwa mwingi.
You, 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 yeah, and you. They call me business. Yeah. Green City, what it do, what it does, yeah.
Mheshimiwa, hebu jaribu kuwa na hofu ya Mungu.
Yeah, dear fellow artist, wote mlokwenda Dodoma, hongereni sana wana, maana mlipendeza sana, miwani kumechisha, mlipoa sana, mitandao kwa TV, magazeti mlitrendi sana.
Kama wewe ni Mkristo, jaribu kuwa na hofu ya Mungu, na kama wewe ni Muislamu, kuwa na hofu hivyo hivyo ya Mungu, maana vitu vinavyoenda sivyo.
Leo na machache kidogo nataka sema, na sio chuki, ni mtazamo, maana ruksa kumbushana.
Na kingine, kama leo umeshindwa kusaidia maskini,
Hongera nyingi sana kwa kusupport chama tawala. Huu mtazamo wangu hope haitoleta msala, maana nchi ni wananchi, bila wao hakuna sisi.
hebu angalia kwenye familia yako imeishi vipi, ama wakati hujawa waziri na hujawa mbunge, familia yako ilikuwa inaishije?
So mswazie sana matumbo, maana huo ni ubinafsi. Mwambieni mama mtani huku ajira ni changamoto, wahitimu bado wamelala, maana zinawatesa ndoto.
Maisha yake yalikuwa ni magumu
Mwambieni pia kuhusu ishu ya mfumuko wa bei, maisha yanapiga yanatesa, wazazi wetu wako hoi.
ama yalikuwa vipi? Yalikuwa ya kitajiri hivyo hivyo? Na hata kama yalikuwa ni ya kitajiri, najua ni moja kwa moja, maana umekulia kijijini, ulikuwa ni mtu wa kwenda kuchunga ng'ombe.
Utekaji msisahau ni tatizo sugu, leta chuki pia vinyongo, mwisho wake ni vurugu. Rushwa ni adui wa haki, uzuri wote mnatambua.
Ukienda kuchunga ng'ombe, wakati unarudi nyumbani unakuta ameshakutunzia ugali
Ngoma zote mlizotoa, mbona hili sijasikia? Kila mmoja ana uhuru wa kuchagua chama chake, siwafundishi siwapangina wa kuvusha mzigo teke.
na maziwa, na wakati mwingine wanachimba viazi unaita sisi bukurwa.
Mwambieni mama sibane uhuru wa demokrasia, kila raia ana haki ya kuongea.
Sasa wewe bukurwa si umeula? Sasa leo hii mbona unataka kuwasahau maskini walioko vijijini?
Tanzania inaeleweka hii nchi yetu sote, ka kuongea ruksa kuongea, sio kupakana matope.
Wewe unataka kuonekana wewe ni mtu bora kama umezaliwa uziwani.
Hizo siongee ukweli, shauri yako takosa dili.
Manake unasaliti maisha ya familia yako uliyoyakuwa, umeyasaliti na umesaliti familia yako pia.
Rais wangu nayemjua ni rais anayependa ukweli. Yeah. Bila shaka hakuna matata.
Maana kwa leo unaonekana sawa wewe ni doni.
Kwenye ukweli tuelezane, tusione soko wadharau wananchi, hayo mambo ya kifo.
Hapo umesaliti maskini, unasaliti mama ntilie, unasaliti wakulima na unasaliti wafanyabiashara wadogo wadogo. Unaona? Wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo. Na kingine, hata siku umekufa, hao matajiri mnaowatetea hawatoweza kuja kuwazika. Watakaotumia kuja kuwazika ni sisi maskini, hao wanaharakati walioko mtaani mnaowacheka sasa hivi. Jeneza lako linakuja, litapokelewa na maskini. Kaburi lako kuchimbwa, litachimbwa na maskini wale walioko kijijini kwako. Hawatakuja au matajiri viongozi wenzio ndio waje wachimbe kaburi lako ili usitiriwe.
Yeah. Anayekupenda atasema ukweli, kwenye ukweli atasimama. Waliokimbia nyimbo ni wengi, tena nyimbo nzuri sana.
Huwezi kumuona tajiri amekuja kwenye msiba wako eti aje aanze kuhangaika kuchimba, kwa sababu wakati huo atakuwa amekuja amepiga suti.
Ushangai mama, mapungufu wajasema, kwani wenzetu wanaishi wapi kana kwamba wajaona? Kuna aliyekamilika, mbona nakukamilisha?
Maskini ndo atakayechimba kaburi, maana atakuwa amepiga suti.
Kawa nadanganya mbele yako, watu ogopa kukuangusha. Sifa ulewesha na kupoteza mazichunge sifa zao, ni ukweli na kueleza, hawaaminiki hata makwao.
Unaona? Kingine pia, maskini huyo huyo ndo atakayefuata maji mtoni ama atakayefuata maji kisimani kuja kupikia chakula cha watu watakaoshiriki hapo kwenye msiba.
Na kuombea afya, umri mrefu uliopanga atimie, nitembee kifua mbele, taifa langu jivunie. Kusema ukweli sio dhambi, kipimo cha heshima. Ona wengi walofeli, namna uongo natafuna.
Maana huwezi kununua maji fresh, maji ya chupa kupikia chakula na kuendesha msiba mzima.
Siasa ni kama meza, muda wote napinduka. Sidharau na kujikweza, mkasahau mlipotoka. Kisa fame, kisa mali, shida za wananchi hamzioni. Na huku mtaani mambo si shwari, kuna maisha baada ya kampeni.
Maana watakao kuja wale matajiri wenzio ama viongozi wenzio ni wengi.
Nieleweke jambo moja, ishu sio CCM wala CCM kuongoza, ila ni hivi vioja kwenye mambo yaliyo ya msingi, na bado mtanyamaza.
Watakuja na magari na wao pia watakuja kushiriki tu siku ambayo unazikwa. Lakini siku zile zingine zitakazobaki ni hao maskini.
Natumai mmenipata. It's okay.
Na wale pia watakaobaki kufariji familia yako ni hao maskini, sio hao matajiri.
It's okay. Bila shaka. It's okay. Hakuna matata.
Matajiri na hao viongozi wenzio watakaa siku moja na huenda wasilale,
It's okay. Kwenye ukweli tuelezane, tusione yane soko. Wadharau wananchi, hayo mambo ya kifo.
na huenda wakafika siku hiyo wakaenda kulala gesti. Lakini watakaolala pale pale msibani kufariji familia yako ni hao maskini, wa mama ntilie, wafanyabiashara wadogo wadogo, wakulima maskini, wafugaji wenzio ndo watakaobaki kufariji familia yako. Tunaassume sasa kama na wao wakafata mfumo wa hawa viongozi wenzio, wanafika wanaenda wanalala gesti, na hao majirani maskini, mama ntilie, wakulima wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, mawinga, na wao wakaondoka wakaenda kulala kwao. Familia inakuwaje sasa? Anabaki mama yako, babako, mke wako, watoto wako na ndugu zako wa kutoka mbali, wengine watakuta hawajafika. Ni nani atakaye kusimamia? Jaribu kuwa na utu, kuwa na utu kama mnavyosema, utu kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Sasa utu kwanza imekuwa ni utu gani sasa? Au ndo tunasema kwamba utekaji kwanza ndo utu ufuate? Maana hamna utu hapa. Sasa utu wa namna gani? Watu wananyonyonyeka, wanaumia. Familia, yani watu anaendelea kuteseka, yani mtu mmoja anajibinafsisha mali kibao.
Mheshimiwa Shabibi kasema alichokisema ni sahihi. Muulize, na hata kama wewe pia, hata wewe mwenyewe waziri, nadhani unajua. Na kama unataka kudhibiti, hebu fuatilia mmoja baada ya mwingine. Anza kumuulizia mifumo yake ya biashara ama mifumo yake ya kipato chake kinatokana na nini kwa mali alionayo. Halafu yani kufuata, mimi nakupa mbinu sasa. Mimi sijasoma sana. Yani ukimuona na mali yoyote yule mfanyakazi wa serikalini, mfuatilie mfumo wake wa kipato chake. Kama anafanya biashara hii hapa, angalia kwa siku anapata kiasi gani kwa siku ya kwanza, kwa siku mauzo yake, halafu kwa wiki, kwa mwezi, ikipatikana kwa mwaka anaingiza kiasi gani. Halafu kishaona kiasi hicho, je, kwa mwaka huu ameingiza vitu hivi hapa, amenunua vitu hivi hapa, kwa kipato hiki hapa kinahimili kununua hivi vitu. Na halafu je, amejenga nyumba hizi hapa, hii nyumba inajengwa kwa thamani ya shilingi ngapi, kiasi fulani. Je, hii nyumba ilijengwa kwa thamani hii hapa, inawezekana na kipato chake kinaendana? Fanya hivyo vitu, utaona kila mmoja mali yake itakayokuwa inaingia zaidi inazidi. Hiyo ni mali ya wananchi imeibiwa. Na halafu pia unaangalia kwenye akaunti yake kwamba mfumo wake wa akaunti yake ulikuwa unaingiza hivi kiasi gani. Kila heli iliyokuwa inaingia unamuuliza imeingia kwa kutokana na nini, ili wapate. Utawaona watu mali zote watabinafsisha watu, na pia wengine watazikataa akaunti zao. Maana wewe nani waziri, yani mfumo unaoenda wewe ndo unaongea sana na unafuatilia sana na unachunguza sana, ndo yani unatumia nguvu kubwa kuweza kurudisha wananchi. Wewe unakuwa kama uko kwenye nafasi ya rais na nafasi ya makamu, maana ndo umechukua hizo nafasi kwa sababu unatembea sana na wananchi. Kuna baadhi ambao tunaokufurahia na wengine hawakufurahii. Kuto kukufurahia kwako inatokana na chama chako, ndo hawapendi watu wanakuwa wako hivyo. Lakini mmoja, kuwa na chama chako hicho, hebu kuwa na wananchi, ongea hivyo vitu, vikataa hivyo vitu, na kama unakuja kubadilishwa watakubadilisha. Kwani unafikiri hicho kiti ni kama kijiti? Hicho kiti ulichokikalia kuna mwingine alikikalia, leo hii hayupo, na wewe utakikalia leo, kuna mwingine atakuja kikalie. Yaani hii hali jinsi ambavyo ulivyo hivyo, hii ni sawa na mwanamke ambaye anameza vidonge kwa ajili ya kutoa mimba. Haitaki mimba, lakini itafikia wakati atahitaji tena vidonge kwa ajili ya kupata mimba. Wakati alikuwa haitaki, itafikia wakati akawa anaitaka mimba. Ni sawa na uongozi uliopo sasa hivi. Kwa sasa hivi mnakuwa ni watu wa ndio mzee, ndio mzee. Kila mtu atakayeongea anaongea mheshimiwa fulani anapiga na makofi na kupiga meza. Lakini itafika wakati mwanze kuchukia hivyo vitu. Uko nje sasa unaanza kuhitaji kurudi, unawaomba msamaha wananchi. Hawataweza kupokea msamaha wako. Yaani wakati huo sasa utahitaji kumeza vidonge ili upate mimba. Na mimba mfumo wa uzazi utakuwa umeshaharibika. AN 8255. Angalia, fuatilia, utanipata. Nimewambia hivyo. Waache ngenga. Watu bungeni, kaa, fanya kitu chako, fanya kitu cha maendeleo. Usiwe ni mtu wa ndio na kuanza kusifia mtu. Hiyo masifa ndo yanayowafanya mnapotea. Ya kwamba mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. Fanya kitakachokuwa kimekupeleka. Haujaenda mle. Nyie ndo watu ambao mmeteuliwa teuliwa tu, ulikuwa hauna plani ya kwamba utagombea. Alafu ndo umeteuliwa, umechomekewa. Afande msomi. Kwa mfumo unaoendelea, mfumo huu unaoendelea, hiyo hali siyo hali ya kugomboa nchi, bali ni kuangamiza nchi. Na huo tunaita ni ukoloni mamboleo, kwa sababu unawalazimisha watu kitu wasichokitaka. Unaongoza ongoza tu kitu ambacho wananchi hawakitaki. Sasa itakuwaje? Na hauwezi ukasimama kwenye mkutano kwenda kuhutubia nchi au kwenda kuhutubia watu, uambie sera zako, bwana iko hivi na hivi, tunafanya hiki. Utaendelea kuongelea mbali tu hivyo. Mimi niko mbali vibaya, niko vijijini. Mawazo yangu Mheshimiwa Nchimbi, kama yatakuwa ni ya maana, nifate.
Fanya kwa vitendo, usiwe mtu wa kuongea ongea. Unapokuwa unazuia kitu kifuatilie, ukikizuia kitu kifuatilie, kama hukitaki kifuatilie kwamba hiki sitaki kifanyike na hakiwezi kufanyika kweli, lakini usiongee tu alafu kakaa kimya ukasubiri eti watafanya. Fuatilia.